Ningetaka unifanyie. Wewe niwe unakuja kuniambia kitu. So unahitaji kuniambia kunilipa hiyo credit ambayo mimi nikusikize hivyo. Na hakuna kitu unataka kusikia kwangu. So unastahili kunilipa sitting allowance.
Kwa hivyo nataka kumaanisha kwamba hao watu wote, umati wote wa watu ambao tulikuwa tunaona walikuwa
Na tunasema ya kwamba isipite dakika nyingi, ndivyo tusiboeke. Wewe kuja, isiende sana, isipite dakika 10. Wewe ongea haraka haraka, na ni wewe tumepea. Usishinde ukituambia tumekuja na nani, tumekuja na nani. Wewe mwenyewe. Na tusikusikize sana, tunaboeka sana. Hiyo pesa ni kidogo sana. So ukitaka kuongea zaidi, unaongezea mshahara. Yeah.
Bila shaka msikilizaji wa kwangu anajulikana kama Goshi Muniaru ambaye alikuwa ni mgombezi wa kiti cha MCA kwenye wadi ya Murera na ambaye pia tunazungumza naye kuhusiana na ziara ya Rais William Ruto kwenye eneo la Mlima Kenya, ambapo tumeona kwamba Rais William Ruto amekaribishwa kwa kishindo. Je, unaona kana kwamba ambaye alikuwa ni naibu wa rais Rigathi Gachagua ame lose ground? Maanake tumeona pale alikuwa amesema kwamba watu ambao watajitokeza pale kumlaki rais pale watakuwa wachache, lakini tumeona mambo yamebadilika, mambo yamebadilika. Ground imekuwa tofauti na matarajio ya watu wengi.
What I'd say about that, leave alone Rigathi Gachagua, the big picture ni wananchi wa Mlima Kenya. Na wacha nikwambie ya kwamba wananchi wa Mlima Kenya ni watu wenye adabu, ni watu wenye kufikiria. Ebu imagine president atembee katika Mlima Kenya, every place akienda akuwe booed ama akatariwe, itakaa jambo mbaya sana.
Itakuwa ni picha mbaya.
Na hatutapata maendeleo ikiendelea katika Mlima Kenya. So tukaona ya kwamba ni vizuri tu tumeze hizo hasira zetu, kwanza maendeleo ifanyike. Wakati ukifika wa siasa na kufanya mazungumzo, tutayafanya kweli kweli. Ni kwa sababu tulisema ya kwamba hakuna wakati mwingine tutaenda katika njia fulani kama hatujakubaliana na mtu vizuri. Ni kwa sababu we shall never again vote with emotion. Tutafanya makubaliano na ndivyo wakati tunaenda mahali fulani tutajua ya kwamba hapa tumekubaliana hivi na hivi na hivi. Tusifike mahali pale tukute ya kwamba imefanyika tena kama vile Rigathi Gachagua ilimfanyikia. Yeah.
Je, pale tukisonga mbele tumeona kwamba mheshimiwa ambaye alikuwa ni naibu wa rais Rigathi Gachagua akijitokeza kwa umma na kusema kwamba yeye ndiye kingpin wa mlima, ambapo pia tumeona.